Bwana Yesu asifiwe. Nataka mchana wa leo ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea salamu kutoka katika mji wa Nairobi nchini Kenya. Majina yangu ni Mchungaji Kennedy Shihera Shakuza Shondo Mwavi. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenikomboa. Nina neema yake na kibali juu ya maisha yangu. Nataka nilete kwako neno la Mwenyezi Mungu kwa dakika ambazo zisizopungua 10 ili tuweze kujifundisha maneno machache katika maandiko matakatifu. Wacha tukaweze kufungua kwa maombi. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, mfalme wa wafalme, nataka nikutukuze kwa ajili ya mchana wa leo, kwa amani yako na uwepo wako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Jehova. Asante Yesu Kristo kwa kibali chako, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Zidi kunena na mioyo yetu, zidi kunena na maisha yetu. Napoenda kushiriki mkate wa kila siku, Bwana uwe pamoja nasi. Tufundisha kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nataka tuangalie nawe katika maandiko matakatifu kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2, Colossians chapter number 2 verses nataka tusome tu mistari michache sana ambayo tutaweza Wakolosai, I mean Wakolosai 1 verse number 26 and 27. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote za Mungu. Amen. Nataka nisome kwa jina la Yesu Kristo. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa wakati kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekosa kufahamu ya kwamba kuna siri iliyofichwa, na siri hii haijagunduliwa kwa watu wote, haijaweza kuelezwa kwa watu wote. Watu wengi wamepotea kwa kutokujua siri hii. Lakini leo mchana wa leo nataka nikuambie siri ni Yesu Kristo. Ndiyo maandiko yanasema ya kwamba siri hii imefichwa tangu mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu. Watu wengi wamepotea kwa kutokujua siri hii. Watu wamepotea kwa kufanya mambo yao wenyewe, maana hawajagundua siri ya wao kufanya mambo ni Yesu Kristo. Maana hawajagundua siri ya wao kufaulu katika maisha ni Yesu Kristo. Ukitaka kuenda mbele lazima ujue siri, na siri haipatikani pasipo wewe kuitafuta katika maandiko matakatifu. Inapatikana katika neno la Mwenyezi Mungu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba siri iliyofichika tangu misingi ya ulimwengu, lakini sasa Mungu ameona ni vema atufunulie siri hii ili tukaweze kujua siri hii ambayo imefichika. Siri ya namna gani? Siri hii ni Yesu Kristo. Yesu akifunuliwa kwako, basi unakuwa huru mbele zake. Yesu akifunuliwa kwako, ufalme wa Mungu utaurithi. Yesu akifunuliwa kwako, maisha yako yatakuwa rahisi. Yesu akifunuliwa kwako, ukiijua hii siri, amani utakuwa nayo ndani ya maisha yao. Kwa nini watu wanahangaika katika ulimwengu wa sasa? Ni kwa sababu hawajagundua siri ambao ni Yesu Kristo. Kwa sababu hawajagundua siri ambayo ni kumjua Yesu Kristo. Watu wanapomjua Yesu Kristo, basi maisha yao hubadilika. Ndipo unaona ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba siri iliyofichika. Mataifa hayajua siri iliyofichika. Serikali nyingi hazijagundua siri iliyofichika. Kwa nini uchumi unaanguka? Kwa nini watu wanateseka? Kwa nini kuna magonjwa mengi? Kwa nini kuna changamoto katika maisha ya sasa? Kwa nini sasa unaona watu wanauana wenyewe kwa wenyewe? Ni kwa sababu siri ambayo ni Yesu Kristo hayuko ndani yao. Ni kwa sababu siri hii haijafunuliwa kwao, na wao hawajapenda kuitafuta siri hii. Lakini mchana wa leo nataka ni kuchallenge ya kwamba mtafute Yesu Kristo, utagundua siri ambayo ninaizungumzia. Utapata amani katika moyo wako. Watu watakapojua siri hii, basi maandiko yanasema ya kwamba watapata amani. Lakini kabla hatujagundua siri hii, hatuwezi tukapata amani. Siri ambayo ninazungumzia ni Yesu Kristo. Siri ninayoinena hapa ni Yesu Kristo. Ukimjua Yesu Kristo, basi maandiko yanasema ya kwamba wewe utaishi kwa amani na utamuona Mungu. Watu wengi wamepotea katika maisha kwa sababu hawajagundua siri, kwa sababu hawajagundua kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha haya. Ndipo nataka kukuambia ya kwamba ukigundua siri, basi wewe uko salama katika maisha yako, utaishi Ukisema salama rohoni mwangu kwa sababu nina siri, kwa sababu nimemjua Yesu. Heri wanaoijua hii siri, maana hao watafichwa. Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa majaribu, hata wakati wa hari, hata wakati wa tabu, kwa sababu wameijua siri, wao hawatateseka. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani iwapo ataijua siri hii, iwapo atajua ya kwamba siri ni kumjua Yesu, siri ni mwana wa Mungu, siri ni kugundua nehema za Yesu Kristo, siri ni pale msalabani aliposema yamekwisha, siri ni pale msalabani uliposamehewa dhambi, siri ni pale msalabani ulipowekwa huru. Mpendwa, ni vema ukafahamu neno hili, nalo litakuweka huru. Unapomtafuta Yesu katika maisha yako na katika moyo wako, gundua ya kwamba jambo hili ni muhimu kwako, ya kwamba siri iliyofichika ni Yesu Kristo. Ukiipata siri hii, ukiijua siri hii, basi wewe utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya kupendeza, utaishi maisha ya furaha, kwa sababu una siri. Ipokee Yesu Kristo kama siri katika maisha yako, naye ataweza kuinua. Siri hii ni kumjua Yesu Kristo. Basi mtu anapoijua siri, basi maisha yake yanakuwa huru. Mtu anapoijua siri, anaweza endelea katika safari yake. Hutachoka katika maisha. Watu wanachoka kumtafuta Mungu kwa sababu hawajajua siri. Watu wamechoka kuendelea kwa sababu hawajajua siri. Watu wamechoka kuomba kwa sababu hawana siri. Watu wamechoka kutubu kwa sababu hawana siri. Watu wamechoka kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu hawajajua siri. Wakigundua siri ambayo ni Yesu Kristo, basi hawataweza kuchoka, watakuwa watu wa nguvu. Biblia inasema ya kwamba they will be renewed. Kama yule tai watapaa juu angani kabisa kabisa, kwa sababu wana nguvu, hawatazimia njiani. Watu wanachoka kwa sababu hawana siri, hawajui siri, na siri ni Yesu Kristo. Ukitaka kufanikiwa, siri ni Yesu Kristo. Ukitaka kuendelea, siri ni Yesu Kristo. Ukitaka kuinuliwa, siri ni Yesu Kristo. Ukitaka maisha yako yabadilike, siri ni Yesu Kristo. Ukitaka wokovu wako uendelee, siri ni Yesu Kristo. Kwa nini watu wana backslide? Kwa nini watu wanarudi nyuma kiroho nyuma? Ni kwa sababu hawana siri ambayo ni Yesu Kristo. Watu wengi wamejidanganya, wameokoka, wako katika safari ya kwenda mbinguni, lakini hawajaijua siri. Ndipo unaona wanarudi nyuma, ndipo unaona wanaanguka, ndipo unaona wameshindwa njiani, ndipo unaona wanateseka katika maisha yao ya wokovu. Wameshindwa kwa sababu siri ambayo ni Yesu Kristo haiko ndani ya maisha yao. Mioyo yao wameifungua kwa mapepo, mioyo yao wameifungua kwa maneno, mioyo yao wameifungua kwa maneno yanayopita. Lakini ukijua siri ambayo ni Yesu Kristo, hautachoka maishani. Hata majaribu yakija, hata shida zikija, hata nini ikikuja, utakuwa uko na siri na utasimama kulitukuza jina la Mungu kwa sababu umeijua siri, kwa sababu umegundua siri. Siri ni kumjua Yesu, siri ni kuwa na Yesu, siri ni kunena na Yesu, siri ni kuishi na Yesu, siri ni kumtegemea Yesu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanategemea mambo yao wenyewe, wengine wanategemea elimu zao, wengine wanategemea fedha zao, wengine wanategemea baraka vitu walivyo navyo katika mikono zao, lakini hawajajua ya kwamba vyote hivyo vinapita, vyote hivyo ni vya muda. Siri ni kuwa na Yesu, kwa sababu ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa umepata hii siri ndani ya maisha yako imefunuliwa, basi wewe uko huru, wewe utaenenda katika maisha ya Ukristo, utakuwa mshindi hata mambo yote yakiisha katika ulimwengu huu, katika dunia hii, bado utasema ya kwamba nimemjua Yesu, ya kwamba siri ni Yesu. Na ukimjua Yesu, basi umekuwa kiumbe kipya, utakuwa na nguvu mpya, utaenenda katika wokovu, utasimama katika wokovu. Kwa hivyo siri, ndugu yangu, siri dada yangu, siri mchungaji mwenzangu, ni kuwa na Yesu. Kwa nini wachungaji wengi wameshindwa kuendelea? Kwa nini wainjilisti wengi wameshindwa kuendelea? Kwa nini manabii wameshindwa? Ni kwa sababu katika mambo wanayoyafanya wameiondoa siri. Walipoiondoa siri katika mambo wanayofanya, basi Mungu hayuko ndani. Ndipo unaona wameshindwa, ndipo unaona hawawezi wakaendelea. Mpendwa, mchana wa leo, pokea siri ambayo ni Yesu Kristo. Ukipokea siri ambayo ni Yesu Kristo, hautashindwa, hautalemewa, hautasikia kuchoka, utaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Mungu ametupatia siri, lakini sisi wanadamu tumekataa siri. Tumepotelea katika ulimwengu wa sasa, tumepotelea katika vikwazo vya ulimwengu, tumepotelea katika dhambi, tumekataa kujua hii siri, tumekataa kumtafuta Yesu aliye mwana wa Mungu, ambaye ni dhihirisho hakika katika maisha yetu ya kwamba yeye ndio siri. Siri ukimjua Yesu, siri ukitembea na Yesu, siri ukikaa na Yesu, siri ukinena na Yesu, siri ukienda na Yesu, hautashindwa maishani mwako. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Unataka ujue siri ili siri ikuweke huru. Unataka ufahamu siri, siri itakayokuokoa. Unataka ufahamu siri, siri itakayokuinua. Unataka ufahamu siri, siri itakayokuletea uponyaji, siri itakayoleta neema. Nataka niombe pamoja na wewe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu uishie milele, haushindwi Bwana wa mabwana. Unabaki kuwa Mungu mchana na usiku, hata hali zikibadilika, hata anga zikibadilika, hata majira yakibadilika, hata nyakati zikibadilika, unabaki kuwa Mungu. Na siri hii ya Yesu Kristo katika maisha yetu inatupa nguvu, inatuinua na kutuhifadhi, inatuinua na kutulinda, inatuinua na kutukinga na mabaya. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana neno hili litamfikia. Wacha neema yako iandamane naye, wacha mkono wako wa baraka uguze maisha yao, wakabarikiwa Bwana, wakapokea uponyaji, wakapokea ushindi, wakajua hii siri ikaweka maisha yao huru. Asante, wewe ni Mwokozi, asante, wewe ni Mungu uishie milele. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Asante, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakupenda kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Najua ya kwamba neno hili halitaenda bure, litabariki watu wako, litaponya wagonjwa, litainua mioyo, litainua wale ambao Bwana wanapita katika hali ngumu, wanahisi kushindwa. Wacha siri hii itakapoingia katika maisha yao, wapate nafasi ya kutukuza na kukuinua na kusema hakika tumeiona siri ambayo ni Yesu Kristo. We thank you, we worship you, we give you glory, we magnify you. It is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. God bless you. See you again tomorrow, same time. God bless you.